Kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Underline that. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Verse number 5. Watu wakanung'unikia Mungu na Musa, walisema aje? Mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Verse 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakaumwa, watu wengi wakafa. Mstari wa 7. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea. Verse 8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Verse 10, I think tumalizie 9. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Safari kuelekea Moabu. Nataka nirudi verse 5. Naweza simamia 5 sana. Kuna kitu nilielewa na Mungu nilipokuwa naenda nachambua hii maandiko leo. Maandiko inasema watu, okay, verse 5. Wakasafiri tutoke njia ya njano. Pia amesema kuna njangwa. Tujaribu 5. Okay, verse 5. Watu wakamnung'unikia Mungu, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Hapo underline kuna jangwa. Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki. Nilikuwa naziuliza kwa nini Mungu akakubali kuwapitishia kwa njaa na ni watu wake. Nakumbuka aliwaita taifa teule, na kuna ndili walifanya watu kabla watoke Misri. Mungu aliambia Musa, ni watu wangu, hata nimekufanya Mungu kwao. Na kule Misri walikuwa, wakati Mungu alikuwa anaadhibu wa Misri, kwa hawa alikuwa anaonyesha favor, alikuwa na wafavor. Sometimes kule kuna njaa, kuna giza, kuna cockroach, lakini ukienda kwa wana wa Israeli wanakaa vizuri na hakuna magonjwa. Kila pigo alipiga wa Misri nalo, inapokuja kwa wana wa Israeli alikuwa na wafavor. Wakati firstborns wa Farao walikufa pamoja na wanyama, kwa wana wa Israeli hakuna mnyama hata mmoja ama mwana mtoto yeyote wa kwanza, mzaliwa wa kwanza alikufa. So tunaonyesha Mungu alikuwa na upendeleo sana na hawa watu mpaka akawakomboa mwenyewe wakatoka katika mikono ya Farao. Na walipotoka katika mikono ya Farao, nilikwambia last Sunday nikihubiri hapa, ile njia Mungu alikuwa anataka kuwapeleka wangetumia 11 days. I think sometimes Mungu anataka kututeach kabla ya baraka zake. Ni baraka za Mungu anaweza tuangushia kwa haraka. Zinaweza kuja kwetu hata with 11 days kwa haraka sana. Kile tunalilia kinaweza kuja kwa haraka sana. Lakini kuna kitu nimeelewa niliposoma hili fundisho ama hili funzo, ya kwamba Mungu anataka kwanza tumfahamu na tumuelewe. Ama Mungu anataka tumuelewe kwanza na tumfahamu. Vitu mbili Mungu anataka. Mungu anataka kwanza muelewe. Elewa Mungu. Ni kama vile elewa baba yako. Mtoto ambaye aelewi baba yake hawawezi wakaishi pamoja. Mwana ambaye aelewi mzazi wake vile huwa anataka hawawezi na anaweza kuwa na mali na asikupe. Anaweza hata Akwambie I disown you, wewe si wangu, akasirike na wewe. Sasa kitu cha kwanza, wana wa Israeli hawakuelewa, hawakumuelewa Mungu wala hawakumfahamu Mungu, hata njia zake hawakujijua. Maana maandiko inasema Mungu wakaanza kunungunika wakiuliza, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kitu ya kwanza wangeziuliza ni nini Mungu anataka kunifundishia kwa wilderness? Ni nini Mungu ni lesson gani? Tulikuwa tunahubiriwa na Morini Sunday, anasema why after this, taka kujua kwa nini. Kalifundisha vizuri sana. Reason ya hii yote hii ninapitia, why? So what? Hapo mbele ni nini? So ni kama Morini alikuwa analetewa ufunuo na Mungu ya kwamba ni nini nataka uelewe, ni nini nataka kufundisha. Sasa alikuwa anauliza, kwa sababu nimekubali kupitia hii, then inanifundisha nini? Kuna watu wanapitishiwa mambo na Mungu inawafundisha kuhusu kumngojea Bwana. Ingine wanafundishwa na Mungu inawafundisha kujua Mungu anaweza akakupeleka chini na akuinue mwenyewe tena. Mungu anaweza akaondoa zile vitu unafikiria ndizo na akaleta zile ambavyo haukuwa unafikiria. Maandiko inasema hivi, wana wa Israeli wakaanza kutamani kurudi Misri, wakakule malenge, wakakule hizo vitu zote. Lakini maandiko inasema wakamwambia Musa, kwa nini umetutoa nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki. Niko na swali moja kwetu na kwao. Are you sure Mungu alikuwa anataka kupelekea jangwani ukufe? Do you think the reason why you are going through wilderness is for God to kill you? Yani Mungu akutoe Misri, akutoe maisha ya dunia, akuje akuulie kwa wokovu. Hadi sasa mahali nimefika, mimi nataka kukufa, mpaka umeanza kunungunika. Kitu kimoja ninaelewa, Mungu alikuwa anataka kuwafundisha lesson moja, na nitairudia ndio ile nimeandika pale, kumtegemea Mungu peke yake. Hii inamaanisha saa ingine pesa ithiraga, ona no kwage kula kama vile saa hii kunakaa. Maisha inaweza kuwa magumu kabisa, iwe hata hakuna mahali unaweza enda upate hata ile kazi. But Mungu, kuna lesson Mungu anataka kukufundisha ya kwamba unaweza ukanitegemea, unaweza ukaniangalia, no ndole. Hiyo ndio inaitwa kuangalia nyoka ya shaba. Sababu saa hii saa hii ukitengeneza hiyo utaitwa mchawi. Saa ukienda utengeneze kinyoka pale kinafanya hivi, uweke pale nje ya mlango, alafu nikiweke hapo, alafu niandike hapo, nikisema watu watasema kakanisa ka wachawi. Ndivyo watu watasasilia nikiweka pale. Lakini Mungu alikuwa anataka kuvuta mioyo yao. Unajua kile Mungu anafanya hata wa leo, anajaribu vile atavuta mioyo ya watu ikuje kwake. Ndio maana anawafungia njia zingine. Ndio kuna wakati watu wanakulanga wakishiba wanasahau. Kila kitu iko sawa, kazi iko, pesa iko. Unasikia mtu anakuambia sana nilienda out. Nilisema acha tupelekane nje kwa sababu uko na gari yako, nyumba ni yako, hauna time ya kutafuta Mungu maana nyumba ni yako, hata hakuna landlord wa kufanyia hivi. Lakini saa hii kwa sababu moto imewaka, unakuja hapa kanisani kulilia Mungu wa neema kwa sababu unajua kabisa mahali nimefika na umeokoka. Do you know why God loves you? Anajua hizo ndio njia atatumia akuvurute kwake ukuje kwa maombi. Sababu mambo yote ikiwa yawe yao, watoto wako sawa, shule iko sawa, nyumba ililipwa kitambo, chakula imejaa kwa fridge, ukiangalia everything is okay, mpaka watu wanakupigia simu wanakutumia mapesa. Itafika mahali hata utukane Mungu. Uulize, ni nini inasumbuanga watu? Kwani nini inafanya Nebukadnezar akalinga akawa na kiburi? Maandiko inasema Mungu alimwamwagia baraka. Akawa Nebukadnezar hata amefika mahali akajiona, akasema yeye hata hakuna Mungu, yeye ndiye Mungu. Yaani jamaa kuna kila kitu mpaka yeye akasema hakuna Mungu, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Imagine pesa ilimtoa na utajiri ilimtoa kwa Mungu, akaona yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Mpaka kijana yake anaitwa Darius alipoingia kwa utawala, alichukua vikombe zote zile zilikuwa zinahitajika za kanisa, akajifanya Mungu, akapeleka kwake. Kimkono kikatokea hapo bila mwili, hakikuwa na mwili, kimkono ya mtu Ikaandika mene mene tekeli peresi. Kuka, hii kitu ilimshtua. Hiyo ndio siku alishtuka. Hajawahi shtuliwa na anything. Maana walikuta wanakunywa pombe na vikombe ya chachi. Wanakunywa hapo tu mung'ari. Wakitana hapo, aigarogothie. Sasa wakiwa hapo, kimkono kikachomoka kwa ukuta. Kimkono kilitoka. Usicheze na Mungu. Kimkono kilichomokea kwa ukuta kama ikaandika hapa mene mene tekeli peresi. Kukawa hakuna mtu anaweza tafsiri. Danieli alikuwa na roho wa Mungu. Hao wengine hawana, wako na roho ya Nebukadneza na wamelewa. Sasa Danieli kukuja na roho wa Mungu akawaambia hii inamaanisha aje? Nani anaweza kumbuka? Sikumbuki vizuri. Mene mene tekeli peresi. Haki mujaribu. Msiniangushe, sijawahi soma vizuri. Yuga gati ya masi. Uthamaki, umejibu juu wa online wangenijibu. Wale wataiona kwa Facebook. Niko na viewers 200. Sasa naambia Mungu au viewers wananiangalianga hapo, si walete sasa church. Kama nime notice lazima wafike hapo, ni kumaanisha kuna watu wananifuatanga wa hiyo namba. So wanafaa wakuje wajitokeze. Uthamaki wake ni wathira. Mene mene tekeli peresi. Kwa nini uthamaki wake uliisha? Alikosa kitu kimoja. Mwihoka Ngai na kumuroraga. Wacha nikwambie kwa nini Daudi walikuwa anatembea na Mungu mpaka unaenjoy. Hata ukisoma habari ya Daudi unaenjoy. Hata saa ile ameanguka, hata saa ile ame backslide, Daudi alikuwa anarudi kwa Mungu na anatembea, anauliza Mungu, oi Ngai, nendere. Mimi naonaga Daudi angekuwa ni yeye Adamu, hatungepitia.